Katika kuleta MPENYO. Nafasi ya maombi katika kuleta mpenyo. Nafasi ya maombi katika kuleta mpenyo. Tutakuwa tunajifunza, lakini Bwana akiamua kubadilisha kwenye kufundisha atakuwa ameruhusu namna nyingine. Nafasi ya maombi katika kuleta mpenyo. Tulisema mpenyo ni nguvu inayokuwezesha kushinda pale ambapo ushindi unaonekana kutowezekana. Mpenyo ni nguvu inayokuwezesha kushinda pale ambapo ushindi hauonekani au ni dhahiri. Pale ambapo kila mmoja anasema utashindwa, kuna nguvu inayokuwezesha kabisa kushinda. Ile ndiyo tunaita mpenyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile sio bahati nzuri, ile ni nini? Ni mpenyo. Na kwa kawaida kiroho hamna kitu kinaitwa bahati nzuri, hicho kitu hamna. Hiyo ni Kiswahili tu, lakini kiroho hamna kitu kinaitwa bahati nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ndio tunaita mpenyo. Na tulisema mambo kadhaa kwa habari ya mpenyo. Tulisema mpenyo utasababisha mito ya maji kububujika jangwani. Sasa ukisema mito ya maji kububujika jangwani, wanajiografia hawezi kukubaliana na hili jambo. Kwa nini? Kwa sababu mazingira ya jangwani hayasapoti uwepo wa mito ya maji. Lakini mpenyo unaweza ukasababisha mito ya maji ikabubujika jangwani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unajiuliza ametoa wapi? Musa aliambiwa na Mungu apige nini? Mlima, mwamba. Na mwamba ukatoa nini? Maji. Na hayakuwa maji tu kwamba walikunywa yakawa yameisha. Maji yalibubujika kabisa kutoka kwenye mwamba, mahali ambapo hapawezekani kabisa, lakini mpenyo ulisababisha mahali hapo pawezekana. Lakini pia tulisema mpenyo utakufanya upite kwenye nchi kavu katikati ya bahari ya Shamu. Kwenye safari yako ya maisha, bahari ya Shamu ni dhahiri. Kuna mahali unafika hauioni kesho, hauioni baadaye, hauoni ushindi. Haleluya! Ukiwauliza Israel, the moment walipokuwa pale bahari ya Shamu, pale maandiko yanasema walipiga kambi pale Pi-Hahiroth. Walichokuwa wanakiona wao wanaona kabisa ndio mwisho wetu. Ndio maana walimuuliza swali Musa, wakasema, Musa, uliona kwamba hapa jangwani hamna nini? Hamna makaburi. Ni nini wanakiona? Wanaona kifo. Haleluya! Lakini katika kuona kifo, mpenyo ulisababisha wale watu wakapita katika nchi kavu, lakini wanapita kwenye bahari ya Shamu. Kwa bahari ya Shamu ilikuwa nchi kavu kwa sababu ya mpenyo, wala hata sio bahati. Lakini tulisema pia mpenyo utafanya kuta za Yeriko zianguke mbele zako kwa kelele zako tu. Historia inaonyesha huu ukuta wa Yeriko ulikuwa ni ukuta mkubwa sana, kiasi ambacho wangeamua kubomoa kwa njia za kawaida ingewachukua muda mrefu. Lakini sio tu muda mrefu, ilikuwa ni hatari kwao pia. Lakini ule ukuta ulibomoka ndani ya siku ngapi? Ndani ya siku ngapi? Hata nimesahau. Ndani ya siku 7. Waliambiwa siku 6 zile wazunguke mara moja moja kimya, si ndio? Alafu siku ya 7 wanazunguka mara 7, na ile ya mara ya 7 wanapiga kelele kubwa na ukuta ukashuka. Nataka nikwambie, kwenye hali ya kawaida hakuna mtu utakayemwaminisha kwamba kelele zako zinaweza kubomoa ukuta. Si ni kweli? Yaani kama kelele zako haziwezi kusogeza hata kijiko, hata glasi haisogei. Haleluya. Hata kalamu yani haiwezi kusogea kwa kelele zako. Lakini ukuta ulianguka kwa kelele. Haikuwa bahati, ulikuwa ni mpenyo. Lakini mpenyo utafanya majeshi ya Samaria Yakimbie kwa kishindo cha wakoma tu. Nakumbuka wale wakoma wale wakasema tukisema tunabaki hapa tutakufa, tukisema twende mjini tutakufa. Kitakachotuua hapa ni njaa, lakini kitakachotuua mjini ni wale watu wakishindwa kutupokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wakasema hivyo vyovyote itakavyokuwa, sisi tunaenda mjini. Wenye ukoma wanne, maandiko yanasema walipokuwa wanaenda mjini, Bwana akashikizisha kishindo cha wakoma. Alafu wale wa Samaria wakaona kama jeshi kubwa, wakasema mfalme wa Israeli atakuwa amekodi majeshi makubwa, na wao wakakimbia. Wanakimbia wenye ukoma wanne. Haleluya! Ni nini? Ni mpenyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nikisoma hizi habari zinanifahamisha kwamba hakuna kujidharau. Vyovyote ulivyo, wewe ni jeshi la Bwana hivyo hivyo. Haleluya! Mpenyo utafanya ufanye mambo makubwa ambayo inawezekana kuna mtu hajawahi, hakuna mtu aliyewahi kufanya. Huo mpenyo. Kwa hata kama unafanya peke yako, wewe fanya. Bwana atashikizisha hicho kishindo chako. Haleluya. Inawezekana ukitembea kuna watu wanatetemeka huko. Wanafikiri kuna jeshi limekuja, alafu akiangalia ni mtu mmoja. Inawezekana kuna mambo ukifanya ulimwengu unabadilika. Wajiuliza ni nani anayofanya? Wakikuona wanaona ni wewe kabisa yani. Haleluya. Haleluya, watumishi wa Bwana. Hata ukiomba usiombe kinyonge. Usiombe kinyonge. Ukiomba huko ni majeshi. Haleluya. Maandiko yanasema mtu mmoja anaua 10,000. Tukiomba wawili, tukiomba 10, na hesabu za Mungu sio za kujumlisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tulisema mpenyo utakufanya utembee katikati ya moto bila kupata madhara ya namna yoyote. Mpenyo. Hivi nikuulize swali. Nikuulize swali. Wewe unapopita, wewe unapajua vizuri unapopakanyaga. Unajua wamepatamkia nini? Unajua wameweka nini? Daudi anasema hivi. Daudi anasema hivi, mitego imevunjika, nafsi zetu zimeokoka, nasi tumeokoka kama ndege waokokavyo kwenye mtego wa mwindaji. Haleluya. Ni nini anasema? Hata kama unakanyaga mahali palipo na mtego, kwa sababu ya mpenyo, kwa sababu iko nguvu ya ziada nje yako, hiyo nguvu itakusababisha uwe salama. Hata kama wataweka moto kama ambao waliweka kwa Shadrach, Meshach na Abednego, hiyo nguvu itakusababisha utembee kwenye huo moto alafu usipate madhara yoyote. Haleluya. Hata kama itatokea hatari, kwa mpenyo wewe utabaki salama, kwa sababu kuna nguvu inayokusaidia. Shadrach, Meshach na Abednego walipotazama kwenye ule moto, maandiko yanasema waliwatupa watatu, hapo wanaona wanne. Yule wanne ndio mpenyo ninaosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio mpenyo ninaosema. Alafu anasema wale jamaa walipokuwa kwenye moto, wala harufu ya moshi haikuwapata, nywele zao hazikuungua wala hazikubadilika rangi, wala mavazi yao hayakuteketea. Yaani walikuwa salama kabisa. Lakini watu wanapita kwenye moto. Ni nini kinawafanya? Ni mpenyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuone yako mengine mengi nimeacha hapa ambayo tuliyazungumza siku ile. Sasa tuone maombi yanafanya nini kwenye mpenyo, nafasi ya maombi katika kuleta mpenyo. Turudi kwenye andiko letu lile la Ezra sura ya 8 mstari wa 21 mpaka 23. Ezra, kitabu cha Ezra sura ya 8, kama mtu amepata za kusaidia kusoma. Ezra 8:21 mpaka 23.
Basi nisome. Ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava ili tupate kujinyenyekeza mbele za Bwana na kutafuta kwake njia iliyonyoka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa ajili ya mali yetu yote. Maana naliona haya kumwomba mfalme kikosi cha askari na wapanda farasi ili kutusaidia juu ya adui njiani. Kwa maana tulikuwa tumesema na mfalme tukinena, mkono wa Mungu uje ya watu wote wamtafutao kuwatendea mema, bali uwezo wake na ghadhabu yake ni kinyume cha wote wamwachao. Basi tukafunga tukamsihi Mungu wetu kwa ajili ya hayo, naye akatutakabali. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni Ezra, kwamba aliamuru watu wafunge. Wanafunga kwa ajili ya nini? Anasema kwanza kwa ajili yao wenyewe, namba mbili kwa ajili ya watoto wao, alafu namba tatu kwa ajili ya mali yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unapoomba, mtumishi wa Bwana Yesu, usisahau kuomba kwa ajili yako mwenyewe, usisahau kuomba kwa ajili ya watoto wako, hata kama hauna watakuja tu. Kwa hiyo waombee kutokea kule waliko, lakini pia mali yako. Na anaomba kwa nini? Anasema ili kutusaidia juu ya adui njiani. Sasa kazi namba moja ya maombi kwenye kuleta mpenyo, maombi husafisha njia ya mafanikio yako. Maombi husafisha njia ya mafanikio yako. Kitu ambacho huwezi kutenganisha ni kutenganisha maombi na mafanikio. Haleluya! Hakuna namna utatenganisha maombi na mafanikio, hakuna. Ukisoma maandiko kwenye kitabu kile cha Yohana watatu, waraka watatu wa Yohana, waraka watatu wa Yohana, mstari ule wa pili, mstari wa pili anasema hivi: mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako. Alafu sikiza kinachofuata, kama vile roho yako ifanikiwavyo. Bwana Yesu asifiwe. Mafanikio hayaanzii kwenye afya. Mafanikio hayaanzii kwenye mambo yako yote. Mafanikio hayaanzii mwilini. Mafanikio yanaanzia kwenye roho yako. Na kiwango cha kuonyesha umefanikiwa kwenye roho yako ni muda ambao unautumia kuzungumza na Mungu wako, yaani muda unaotumia kuomba. Kwa kadri ambavyo unazungumza na Mungu wako, kadri ambavyo unatumia muda mzuri kwenye maombi, ndivyo unavyovuta mafanikio kwenye maisha yako. Kwa hiyo maombi husafisha njia ya mafanikio yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Ezra anaomba. Maandiko yanapozungumza hii habari ya Ezra hayatuambii mambo mengine waliomba. Waliomba jambo moja, wakasema ili kutusaidia kwa ajili ya adui zetu njiani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mafanikio yote unayotaka yanao maadui ambao hawana idadi. Mafanikio yoyote unayoyatafuta yanao upinzani usiohesabika, yanao upinzani ambao ukiuangalia kwenye hali ya kawaida na kwa nguvu zako utakata tamaa kiasi ambacho utaahirisha kwamba kama kufanikiwa ndio natakiwa nipite hapa, nje ya mimi nimeiahirisha. Lakini mpenyo utasababisha upite, ambao mpenyo huo utaletwa na maombi. Kwa ukiomba, kuna vita hautahitaji kupigana, Bwana atapigana mwenyewe. Haleluya! Ukiomba, kuna vita ambayo, kuna maadui ambao hautahitaji kupigana, Bwana atasimama apigane mwenyewe. Akina Ezra walipoomba hawakuhitaji kupigana tena, hawakuhitaji kubeba silaha tena, bali Bwana aliwapigania. Ukisoma kwenye Nyakati wa Pili sura ile ya 20, Nyakati wa Pili sura ya 20, nafikiri ni mstari wa 15 pale, 15 anazungumza, anasema vita sio yenu. Hebu tusome Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 15, kama kuna mtu amepata. Nyakati wa Pili sura ya 20 15.
Nyakati wa Pili 20:15 inasema hivi, akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkaao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi: msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu, bali ni ya Mungu.
Naam. Ndio. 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 Amen. Hawa watu wametoka kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu Mungu analeta neno. Anasema msiogope, msifadhaike, kwa sababu vita sio yenu, ni ya Mungu. Ukiomba anayepigana sio wewe tena, bali Mungu anasimama upande wako akikupigania wewe. Mungu anasimama upande wako akikutetea wewe. Mungu anasimama upande wako akikusaidia wewe. Kwa nini? Kwa sababu umeomba. Haleluya. Kwa kuna vita ambayo wewe hautaweza kushinda. Kuna vita ambayo wewe hautaweza kupigana. Kuna maadui ambayo wewe hauwezi. Kuna maadui ambao wewe huwajui. Kuna maadui ambao hujui hata wanapiganaje. Lakini ufahamu kwamba maadui wapo, na kama maadui wapo, yuko wa kukusaidia. Yuko wa kukusaidia. Daudi mahali anasema sitaogopa kwa sababu Bwana ndiye anisaidiaye. Haleluya. Kwa hiyo unapoomba unavuta mpenyo, unamfanya Mungu asababishe ushindi mahali ambapo ushindi ulikuwa huoni. Unamfanya Mungu apigane kwa ajili yako. Unamfanya Mungu akutetee. Unamfanya Mungu apigane na maadui zako. Na maadui wako wengi, hautaweza kuwashinda, hautaweza kuwajua wote, hautaweza kuwahesabu, lakini Mungu atasimama apigane nao. Ni pale utakapoomba tu. Haleluya. Ni pale utakapoomba tu. Ukichukua hatua ya kuomba. Unajua tukiomba unakuwa na ujasiri. Hata kama baya litatokea, lakini nimeomba. Mimi hainisumbui. Si nimeomba. Kumbe hata adui angeinuka, lakini mimi nimeomba. Mimi sina haja ya kumwogopa huyo adui. Najua Bwana atanipigania. Hata kama ninaona dalili zote za kushindwa, as long as nimeomba, ninaamini kabisa kwamba Bwana atanishindia. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, unapoenda kwenye mafanikio yako, hautafanikiwa kirahisi, lakini maombi yatakupa mpenyo. Yale ambayo yamewashinda wengi, kwa maombi wewe utafanikiwa. Pale ambapo wengi hawawezi, kwa maombi wewe utaweza. Pale ambapo wengi hawapiti, kwa maombi wewe utapita. Haleluya. Maombi yatakusaidia wewe upite. Maombi yatakusaidia wewe upenye. Maombi yatakusaidia wewe uwe salama. Kwa nini? Kwa sababu Bwana umempa nafasi na atakuwa upande wako. Kwa chochote unachokifanya, ufahamu kwamba maadui wapo. Maadui wapo. Wewe unasoma, maadui wapo. Si kuna watu hawapendi usome, sio? Si ndio wanafunzi? Si kuna watu hawapendi msome. Na wengine hata hamjui kama hawapendi msome, lakini hawapendi. Na wanauliza kabisa, unaendeleaje? Masomo yanaendaje? Ili wasikie usome masomo au unaona kama nitarudi tu nyumbani. Haleluya. Sasa ukisema naendelea vizuri, na wao wanaongeza nguvu kule. Kwa wapo unafanya kazi, maadui wapo. Watainuka tu kinyume chako. Lakini kwa sababu unaomba, Mungu atashughulika nao. Mitego ile ambayo hata hujui kama ipo itavunjika yenyewe. Mashimo yale ambayo hata wewe hujui kama yapo, wale waliochimba watadumbukia wao wenyewe. Hatari zile ambazo hata wewe huna habari kama zipo, Bwana ataziondoa na wewe utapita salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo ambapo maombi yanavyosafisha njia. Njia ya mafanikio Sio rahisi. Njia ya mafanikio sio nyeupe. Mpaka ufanikiwe kuna mahali umepita. Namna sasa wewe kupita salama ni maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi kwenye Mathayo 17:20. Anasema namna hii haitoki isipokuwa kufanyaje? Kwa kufunga na kusali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo hayawezekani. Unataka kufanikiwa, huwezi kufanikiwa bila maombi. Na nimekuwa nikiwaambia kwamba kwenye dunia hii kuna namna mbili tu za kufanikiwa. Vinginevyo utakuwa mzururaji. Ni ama uamue kuwa wa shetani, na unakuwa wa shetani kindakindaki. Na ukiamua kuwa wa Mungu unakuwa wa Mungu kindakindaki. Wanaosema vijana, si ndio watumishi wa Bwana Yesu? Yaani ukiamua kukaa kwa Mungu, wewe kaa na nani? Na Mungu. Ukiamua kukaa na shetani, kaa na shetani. Hujiulizi kwa nini ambao wameokoka ni maskini, ni wahitaji, wana shida. Mjiulize. Haujiulizi? Hawana mahali wanaposhika. Kwa shetani wako kidogo, kwa Mungu wako kidogo. Nani anawasaidia? Mungu anawakataa, shetani anawakataa. Kwa hiyo unatakiwa unazurura tu hapa duniani, lakini kaa vizuri na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaa vizuri na Mungu. Njia yako ya mafanikio Bwana ataisafisha mwenyewe. Sisemi itakuwa nyeupe sana, lakini kuna mahali utapita, ukishapita unasema yes, ni Ebeneza ameshafanya. Haleluya. Unasema ni Bwana kabisa ameshafanya. Kwa maombi yatasababisha hiyo njia yako ya mafanikio, yaani anasafisha iwe safi kwa namna ambayo unaweza ukapita. Magumu yatakuwepo, lakini maombi yatakupa nguvu ya kuvuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Vikwazo vitakuwepo, lakini maombi yatakupa nguvu ya kupita hivyo vikwazo. Taabu zitakuwepo, utakutana nazo, lakini maombi yatakutia nguvu ya kutembea kwenye hizo taabu. Haleluya. Haleluya. Biblia haijatueleza tu habari ya Ezra alipokuwa anaenda huko baada ya kuwa ameomba nini kilitokea. Maandiko yanasema Bwana akawatakabali. Maanake Bwana alikubali ombi lao. Bwana alishughulikaje na maadui? Biblia haijatueleza, lakini tunafahamu kwamba kwa kuwa aliwatakabali alishughulika nao. Na Mungu tunajua sio wa kukopi na kupesti. Mungu anashughulika hapa kwa namna nyingine, hapa anashughulika kwa namna nyingine. Haleluya. Jambo la pili, maombi hutoa mwongozo. Tunazungumza kwa habari ya mpenyo, kwa habari ya ushindi, kwa habari ya kufanikiwa, kwa habari ya kuinuliwa. Ndivyo vitu tunavyozungumza. Kwa maombi hutoa mwongozo, direction kwa Kiingereza. Hivi si unajua hata kama unajua una mbio sana, si ndio? Kama huna mwongozo huwezi kumshinda adui kukimbia. Si unaweza ukakimbilia hata aliko adui, si ndio? Maombi hutoa mwongozo. Maombi hutoa mwongozo. Maombi yanakuambia hapa unatakiwa ufanye nini, kwenye hali hii unatakiwa ufanye nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Si mnajua kulia sio jibu. Yaani utalia, ukishamaliza kulia mambo yako vile vile. Si ni kweli? Yaani utalia hata ukilia siku nzima, ukishamaliza kulia mambo yanakuwa vile vile. Binti mmoja niliwahi kuzungumza naye, alikuwa ameachwa na mchumba wake. Nikampigia simu, na uzuri nilikuwa na salio la kutosha siku hiyo. Nikampigia simu kupata habari zake. Tukaongea ongea mengine. Baadaye tukaanza kuongea haya mambo. Bwana Yesu asifiwe.